Thumma wasafa taala alkafirina biqaulihi, halafu Allah akatupa wasifu wa hao makafiri wenyewe. Ni makafiri wa aina gani? Alladhina, hawa ni watu ambao ittakhadhu dinahum lahwan walaiba, muda wote walioishi duniani dini yao walifanya ni kitu kama mchezo tu hivi, kama ni pumbao tu, burudani fulani. Ile dini mtu anaenda nayo kiburudani burudani tu, hakuwa makini kwenye utendaji wa mambo ambayo ana uhakika ndiyo yatakayomfaa baadaye. Kwa hiyo yeye ule uhakika akauondoa. Muislamu lakini kawa mzembe, kaswali lakini swala yenyewe hata ikiharibika yeye hajali, anaingia kwenye swala mpaka inatolewa salamu, hata hajui pamesomwa nini, kaahidi nini, kaamrishwa nini, hajui. Vitu vyote hakuvichukulia seriously kwa uzito wake. Kadharau maisha yote aliyoishi duniani, kipaumbele chake ilikuwa ni ile dunia. Hakutayarisha chochote kwa ajili ya maisha yake ya akhera. Kaambiwa kuna hisabu, kwa hiyo hata hakuandaa vile vya kuja kuhesabiwa. Kwa hiyo hata kama alikuwa ni Muislamu, lakini baada ya majumuisho, tathmini, hisabu yake ikaonesha ni mbaya, akahukumiwa kwenda kwenye adhabu. Kwa hiyo hawa ndio ambao wanaharamishiwa neema za huko. Alladhina takhadhu dinahum lahwan, dini yao waliifanya ni kama kitu lahu, pumbao, burudani fulani. Walaiba, na dini waliifanya kama ni mchezo vile, kama game tu. Hawakuwa serious kwenye maisha yao ya kwanza, ambayo wanachokifanya hapa ndo kinachokwenda kukaguliwa na kulipwa baadaye. Hawakukifanya vizuri. Hazau min dini llahi, walifanya istihzai kwenye dini ya Allah. Hawakuwa makini, wameicheza shere, wameikejeli. Wajaalu dina sukhriyatan walaiba, maisha yao ya dini, mwenendo mzima wa maisha yao wao upande wa dini wakafanya ni maskhara na mchezo. Dini ni chaguo la tatu, kipaumbele pesa, starehe. Na sasa tena mtu anapoteza wakati mwingi kwenye mpira na nini. Hivyo ndo vipaumbele. Hata kama huyo mwenye kuswali ndo kasikia adhana akaenda kuswali, basi mwenyewe anasema anakuja bubatu kuswali, anasubiri kama kabisa, akifika ajiunge na safu, baada ya salamu yeye ndo mtu wa kwanza kutoka. Sasa wewe pepo inatafutwa hivyo, unafikiri huo si utani unafanya? Kwa hiyo wale ambao dini yao waliifanya ni kitu cha maskhara na mchezo, wagharratuhumul hayatu dunia, na maisha ya dunia ndio yakawadanganya, wakaona duniani wamefika. Hao ndo makafiri wenyewe. Wengine Waislamu tumo, lakini sifa zetu kwenye Uislamu ndo hivi. Ile dini ni kama mchezo tu fulani, ni kitu cha chaguo la tatu. Unafanya haraka, ondosha njiani, ukafanye mambo yako mengine, vipaumbele vyako. Yaani maana yake khada'atuhum, dunia imewahadaa, bizukhrufiha au bizakharifiha, kwa mapambo yake, alajila, ambayo ni ya muda mfupi tu. Leo unacho, kesho huna. Leo mzima, kesho unaumwa. Leo hai, kesho umekufa. Sasa chochote utakachokifanya kipaumbele, lakini kikabezi na mambo ya dunia, hicho ni kitu bandia, hakina tija. Kama huna akili utakuwa unashughulika na kitu ambacho hakina tija, na muda wa kuyafanya yale ya akhera ndo unautumia kufanya haya mambo yasiyo na tija. Washahawatiha, alafu mnapumbaa kwenye dunia na matamanio yake, vitu ambavyo vina mvuto kwenye nafsi ndiyo tenda kwenu, vile ambavyo mtapata kwavyo ridhaa ya Mola wenu mnaviona havina maana. Kwa hiyo kosa la watu hao, gharratuhumul hayatu dunya, yamewadanganya maisha ya dunia. Khada'atuhum bizakharifiha alajila, dunia imewahadaa kwa yale mapambo yake ya mpito. Washahawatiha alqatila, na matamanio yake yanayoangamiza. Wa hadha sha'nuha ma ahliha taghurru wa tadhurru, Dunia hivi ndivyo ilivyo, na wale ambao dunia ndo kipaumbele chao, dunia kazi yake ni kuwadhuru na kuwadanganya, inawadanganya na kuwadhuru. Hamna tija kwa kutafuta maendeleo ya dunia. Siku ukifumba jicho, yote ya dunia unayaacha hapa hapa, unawaachia wenyewe wenye dunia ambao muda wao bado upo, na wewe uko unakokwenda hukufanya matayarisho yoyote. Watakhdau, halafu dunia huwa inahadaa. Thumma tasrau, halafu hadaa yake inakupiga mwereka haraka, unaondoka. Unahangaika na uchumi mpaka unakukubali, unakuwa na nafasi kwenye maisha. Ghafla unasikia taarifa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, fulani bin fulani katutoka, maziko kesho saa 4 asubuhi. Asubuhi mapema tu watu wanakuweka wapate kwenda kwenye movement nyingine. Yote ambayo ulitumia nguvu zako wakati wako kuyajenga unayaacha hapa hapa. Kule unakokwenda hukufanya maandalizi yoyote, matokeo ndio yatakuwa kama haya. Allah atasema kuwaambia watu hawa siku ya Kiyama, wameomba hawakupewa, jawabu waliojibiwa inavunja moyo. Halafu na Allah atawaambia falyauma nansahum kama nasu liqaa yaumihim hadha, nyinyi ambao ndugu zenu wamekuombeni vitu mlikuwa mnasita kuwajibu mpaka mmeambiwa wajibuni, basi ndio msema hivi vitu kuja huko haramu. Sasa Allah anamalizia kusema falyauma nansahum, hawa jamaa hawa motoni leo, kuanzia leo mimi ninawasahau. Nansahum, ninawasahau. Kama nasu liqaa yaumihim hadha, kama wao walivyoisahau siku ya mkutano wetu huu. Waliambiwa kuna siku mtakutana na Mola wenu kwa ajili ya tathmini, hisabu na malipo. Hicho cha kuja kulipwa hawakuandaa, wamedharau. Kwa hiyo ile dharau yao wanalipwa kuanzia leo. Nisiani hii sio ya kusahau kuwa Allah anaghafilika, hapana. Ulipewa maagizo ukayapuuza, ndio hiyo inaambiwa kusahau. Atatka ayatuna fanasitaha, wewe duniani zilikujia aya zangu ukazidharau. Wakadhalika alyawma tunsa, leo ndo unalipwa ile dharau kama ulivyopuuza, na leo unapuuzwa. Kwa hiyo Allah anasema falyauma nansahum, leo hawa ndugu zenu walioko motoni ninawasahau, nawapuuzia, nawapotezea. Kama nasu liqaa yaumihim hadha, kama wao walivyoidharau siku yao hii, hawakujiandaa nayo, hawakuwa makini. Fafi hadha alyawm, leo kwenye siku hii, naturukuhum fil adhabi, ninawaacha kwenye maisha hayo ya adhabu. Ndugu zenu hawa ninawaacha kwenye maisha ya adhabu. Kama tarakul amala, kama wao walivyoacha kutenda zile amali walizowajibishiwa. Liliqai yaumihim hadha, ambazo ndo zingeliwafaa siku ya mkutano wao wa leo. Si waliambiwa jiandaeni na hili, jiandaeni na hili, jiandaeni na hili? Hawakuandaa. Hata kama unaenda kwenye nchi ya baridi, unaambiwa bwana, huko we tafuta jaketi kubwa, suweta, alafu chukua na blanketi, fanya na hivi, alafu sema mimi nina afya bwana wewe, kwa sababu hujaiona baridi ya wenzio wenye baridi, umezoea baridi ya hapa kwenu. Hapa kwetu bwana tuna vitu moderate. Hata tukilalamika joto, watu wenye joto wanatucheka. Yaani hapa digrii 26 za centigrade, sisi ndio tunasema joto, unavua na nguo, jasho linatoka. Watu wana 50 huko digrii za centigrade, sio mchezo. Na msimu wa baridi tunalalamika baridi, hati digrii 6, digrii 8 za centigrade tunasema baridi. Kuna watu wana 0 degree melt, yani inafikia kwenye digrii, inafikia mahala pa maji kugeuka barafu, wanaishi watu. Kuna maeneo dunia hii watu wanaenda baharini kwa mguu ujue, au kwa gari, wanaenda kuvua kwa gari baharini. Wakifika eneo hapa tunataka kuvua, wana vifaa, wanakata eneo fulani barafu.
Lipatikane tobo pale chini tena, kama wanatia nyavu, wanatia mishipi, wavue. Wanachokivua kinatupwa juu ya barafu, huku kuna vigari vyao, wanaondoka. Sasa wewe na baridi ya hapa Unguja inafanana na baridi ya huko. Sasa kila ukiambiwa huku kunakokwendwa kunahitaji matayarisho, unaona kama mchezo, upuuzi. Wewe unaenda na mambo yako kwanza, unachukua time yako. Sasa chukua hiyo time, lakini kuna siku utakuja kuambiwa leo mnasahauliwa kama mlivyoisahau siku yenu hii. Mmehimizwa sana mjiandae, hamkufanya maandalizi yoyote. Kwa hiyo kile mlichokipanda ndicho mtakachovuna. Fa fi hadha al-yawm, katika siku yao ya leo, naturukuhum fil adhabi, watu hawa ninawaacha kwenye adhabu, kama tarakul amala lilliqai yaumihim hadha, kama walivyoacha kutenda amali ambazo ni matayarisho ya siku yao hii ya leo. Falam yakhturu bibalihim, matayarisho muhimu ya kuwafaa leo hayakupita katika akili zao, hawakuyapa umuhimu. Walam yahtamu bihi, hawakuyapa umuhimu hata kidogo. Qala al-Ulusi, amesema mwanawachuoni Ulusi, alkalamu kharijun makhraja tamthili, maneno yamekuja katika lugha ya kupigia mfano, lugha ya mfano. Ai, maana yake Allah anasema naturukuhum finnari, hawa watu nimeshawatia motoni na ninawaacha humo kwenye moto. Hakuna siku inatarajiwa labda watatoka baada ya miaka kadhaa, humu ndo kunako maisha yao. Naturukuhum finnari, hawa ninawaacha motoni. Wanansahum, na ninawasahau. Nimewaweka hapa na ninawasahau, kama sijaweka kitu. Mithlu nisyanihim liqaa hadha alyawm, kama wao walivyosahau matayarisho ya mkutano wa siku hii ya leo. Wamesahau na mimi ninawasahau. Mithlu nisyanihim liqaa hadha alyawm alazim, kama wao walivyosahau kujitayarisha na mkutano wa siku hii kubwa, siku ya hisabu na malipo. Basi mimi nimeshapiga mahesabu, tathmini ya amali zao, kinachostahiki nimeshaamua na wasahau hapo. Alladhi, hii ni siku ambayo yambaghi alla yunsa, siku ya Kiyama ni siku ambayo haipaswi kusahauliwa kwa mtu anayejitambua. Wewe umeumbwa kwa manii, umekuja mtoto mchanga, kila ukipata akili, kila Mungu akikupa neema, unapaswa udumu katika mahusiano naye, usimsahau. Kila ukisoma, ukikumbushwa, unapaswa ufanye kile ambacho umehimizwa. Ndo matayarisho yako muhimu baada ya kuiacha ardhi hii, unakokwenda hayo mambo unayoambiwa ufanye yanahitajika. Sasa utakwenda hujajiandaa, hujatayarisha chochote, unamkomoa nani? Utasahauliwa tu kama wewe ulivyosahau. Waqala Ibn Kathir, mwanawachuoni mwingine Ibn Kathir amesema, yuamiluhum muamalata man yansihim, Allah atadili nao kwa namna ya mtu ambaye kawasahau. Liannahu taala, kwa sababu Allah mtukufu, la yashudhu an amalihi an ilmihi shay'un wala yansahu, Allah katika elimu yake hakuna kitu kinachompita upande, kwamba anajua baadhi ya vitu lakini vingine hajavielewa bado. Allah hayuko hivyo, anajua kila kitu. Wala yansahu, wala hakuna kitu kilichokuwepo kimetendeka halafu yeye akakisahau baada ya kukijua. Allah hasahau. La yadhillu rabbi wala yansa. Nabii Musa akasema, Mola wangu hakosei wala hasahau, hakosei wala hasahau. Sasa kusema ninawasahau sio maana yake kwamba atakuwa na tabia hiyo baadaye. Anawalipa kwa mfano wa kile ambacho wao walitenda, walisahau. Kwa hiyo naye anaambia na mimi ninawasahau. Walidharau, na yeye anaambia basi na mimi ninawadharau. Ingawaje dharau ni jambo baya na Allah hafanyi mambo mabaya, lakini anaamiliana nao kwa mujibu wa wao walivyotenda.
Wama kanu biayatina yajhadun, na ninawalipa hivi kwa sababu niliwapelekea aya zangu, lakini walipingana nazo. Malipo watakayolipwa hapa ya kukaa motoni ni kwa sababu walijifanya hamnazo wakapuuza, na leo wanapuuzwa. Wama kanu biayatina yajhadun, na kosa lao jingine si kama hawakukumbushwa hivyo, walipelekewa maagizo ya kutosha, yakakaririwa, yakasomwa, yakasomwa, wakahimizwa, wakumbushwa, lakini yajhadun ayatina yajhadun, aya zetu walikuwa wanazipinga, wanazikanusha. Si kwa sababu walikuwa haelewi, hakuamini, hakuzikubali, kaona hazina maana. Yani wakama kanu munkirina li ayati llahi fi dunya, wanalipwa malipo haya ya kusahauliwa kama vile ambavyo wao walikuwa wanazipinga, wanazikanusha aya za Allah duniani. Wayukadhibuna biha wayastahziuna biha, walikuwa wanazikadhibisha aya na wanazifanyia istihzai. Mtu ana mistari yake ya kutoka nchi za magharibi huko, inatosha kwake yeye kuwa mwongozo. Anasema wale ndo watu walioendelea. Ukimpeleka katika taa ya Mola wake, anasema haya mambo yashapitwa na wakati bwana. Hata pia mwenyewe binafsi anaona aibu kufanya mambo ya ibada. Hii ni dharau ya maksudi, na yeye siku hiyo atakuja kulipwa dharau yake. Nansahum fil adhabi, ninawasahau na wao kwenye adhabu. Nimewahukumu kukaa kwenye adhabu na nitawasahau. Yani siku zinaenda zinaenda zinaenda, yeye kabaki huko, hatokumbukwa tena. Hakuna siku ataambiwa kwa mujibu wa makosa yako adhabu uliopata imetosha, utatoka tarehe fulani. Hakuna. Narudia tena kwa leo, inshallah inatosha hapo. Tutakuja kuendelea na aya inayofuata mbele kwenye darsa ijayo biidhnillahi taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wanada ashabu nari, hapana, naanza wa bainahuma hijabun wa idha surifat absaruhum, sio tunaondokea 48. Wanada ashabul a'rafi, watasema watu wa Araf. Hawa tuliambiwa hukumu yao inawekwa pending mpaka wa peponi wote washaenda zao peponi na wa motoni wote washaenda zao motoni, ndio shauri lao linamalizwa hawa. Allah mwenyewe anajua tena atawaamulia vipi, mahesabu yamekaa sawa sawa. Wanada ashabul a'rafi rijalan, watu walioko kwenye mnyanyuko watawasemesha watu, yaarifunahum, watu ambao wao watakuwa wanawajua, bisimahum, kwa alama zao. Hawa ni watu wa aina fulani, wameondoka duniani na kosa la aina fulani. Watawasemesha watu kama hao, na tuliambiwa ni wakubwa, wakubwa wa miji, wenye nchi zao, wana vikosi vya kutosha, wako imara, wanajitahidi kulinda tawala zao. Qalu, watasema, ma aghna ankum jam'ukum, ule mkusanyiko wenu mikusanyo yenu ya mali na vitu vingine havikuwasaidia chochote leo. Wama kuntum tastakbirun, na kule kuwa kwenu na kiburi pia hakukuwasaidia. Ahaulai alladhina aksamtum, je, si hawa ambao nyinyi mlikuwa mnaapa kule duniani? La yanaluhumullahu birahma, hawa Allah hawezi kuwapatia rehema yoyote. Hawawezi kwenda peponi, sie twende motoni. Kama peponi tunaenda sisi. Udkhulul jannata la khawfun alaykum wala antum tahzanun, nyinyi nendeni peponi, hakuna hofu juu yenu wala hamtahuzunika.
Wanada ashabu nari ashab aljanna, watu wa motoni watawasemesha ndugu zao walioko peponi. Anafidhu alaina min alma, tusogezeni kidogo maji, tugaieni maji. Au mimma razakakumullahu, au riziki nyingine katika riziki alizowaruzuku Allah. Qalu, watu wa peponi watajibu, inna Allaha harramahuma ala alkafirin, vitu mnavyoomba Allah amewaharamishia makafiri. Hapa mtu anachukia kuitwa kafiri, hata huko ataitwa hivyo hivyo, hamna namna. Kilichokupeleka huko ni kufuru. Yale mambo muhimu wewe hukuyapa umuhimu, uliyakataa, na huko kukataa ndo kukufuru kwenyewe. Kwa hiyo vitu vya huku wameharamishiwa makafiri. Wepi? Alladhina takhadhu dinahum lahwan wa laiba, ni wale watu ambao duniani dini yao waliifanya ni kitu cha pumbao na mchezo, hawakuwa serious kwenye dini. Dini inakuwa ni chaguo la tatu, la nne, la tano. Vipaumbele vyake ni vitu vingine vya dunia, sio vya akhera. Kwa hiyo ile dini kwake yeye kama ni kitu lahu tu, pumbao. Mimi Muislamu bwana, mimi nimeona jua mwanzo kuliko wewe. Sasa ndo nini inasaidia nini kuona wewe jua mwanzo? Siku nikiswali mimi wewe utajua wewe kwamba hujui. Haya, siku ukiswali, lakini haifiki hiyo siku ya yeye kuswali. Dini kwake ilikuwa ni lahun, pumbao, laibun ni mchezo, wa gharratuhumul hayatu dunya, na yamewadanganya maisha ya dunia. Saa 24 za kila siku yeye yuko kushughulikia dunia yake tu, akhera haina nafasi. Falyawma nansahum, Allah atasema leo watu wa aina hii ninawasahau. Kama nasu liqaa yaumihim hadha, kama na wao walivyoisahau siku yao hii ya leo. Hawakuifanyia maandalizi, hawakuandaa chochote. Kwa hiyo walisahau hii siku, na mimi ninawasahau kwenye adhabu. Wama kanu biayatina yajhadun, na pia ninawasahau kwa sababu ya kule kuzipinga aya zetu. Tumewapelekea mitume, wamepewa vitabu, wameamrishwa mema, wamekatazwa mabaya, hawakunufaika na yote hayo. Kwa hiyo aya zinazowaelekeza wafanyeje, walizipinga, walizikanusha. Hayo ndio yatakuwa malipo yao. Hata mtu kama anaitwa Abdullahi, mja wa Allah, lakini akawa kwenye muamala ni mtu mbaya, ataitwa kafiri na matokeo yake hayatakuwa mazuri. Wallahu a'lamu. Ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.